Kila siku mimi namtoleaga mfano nani yule Zero Brain. Sawa. Mtu anaweza kupostiwa mpaka na Cristiano Ronaldo, anaondoka hapa Tanzania anaenda kubeba tuzo South Africa. Sawa. Tanzania ndo tunashindwa kumnomini.
Na kweli Zero Brainer sijamuona kabisa kwenye zile tuzo.
Sasa ndio maana nakwambia Zero Brain hana urafiki nao waandaa tuzo kama ambavyo mimi sina. Ila angekuwa na urafiki nao au wanakunywa nao juice sehemu moja, ungemuona kwenye tuzo.
Sawa, nini ambacho unadhani kifanyike Headmaster tunapoelekea kwenye uandaaji wa tuzo za msimu ujao 2026 nazungumzia? Maono yako ni yapi?
Mimi mawazo yangu makubwa kwa waandaa tuzo, kwanza kipindi wanaandaa mchakato wa tuzo wasiseme hivi fulani ana deserve, sio, umeelewa? Ila kwanza wajue wanamtaka comedian wa muda gani. Kama mziki watatuambia labda wa mwaka jana, sawa, wa mwaka jana ndo tunamtaka, si ndio hivyo? Lakini pia tuna kazi nyingi, inawezekana ukaamua kusubmit aina ya kazi, lakini pia unaweza ukamwangalia comedian creativity yake, wao wenyewe wakae na cabinet waangalie creativity, Sawa, huyu anafanya vizuri, lakini ana uwezo wa kuchange kwenye game, unaelewa?
Chambue haswa.
Au yeye ni style moja tu, yani style moja tu hiyo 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 hiyo, hamna creativity hapo, si umeelewa? Haipo. Lakini kama wakikaa sasa okay, tunataka content, yani comedian wenye creativity, unarudi unaanza kuangalia, si mtandao iko wazi, unaangalia macomedian, list ya macomedian lazima uwe nayo, unaandaa tuzo utakuwa nayo, sawa. Okay, huyu anacheza ubunifu wake huko hivi, okay. Haya, tunataka comedian wa namna hii, tunataka hivyo, ila wasijikite kwenye hivi mwanangu tukimweka fulani itakuwa fresh. Hiyo ndo mbaya.
Mbaya kabisa.
Hiyo ndo mbaya. Yaani mimi wakipeka tuzo kwa mfumo mimi naombea kampuni zao za tuzo hizo zife. Kweli zife, zife.
Ziteketee kabisa.
Yaani ziteketee, zichomwe moto. Kwa sababu badala ya kukuza game wanaua game.
Wanadidimiza.
Wanadidimiza. Haya ndo tuliona hadi kwenye Miss Tanzania. Yalikuwaga yanatokea hivi hivi watu kama mpaka leo Miss Tanzania ola.
Waache kupotosha wale wachekeshaji. Wakae kwenye uhalisia wa comedy.
Wakae kwenye uhalisia. Sio elewa vizuri.
Kuelewa.
Wakae kwenye uhalisia. Huwezi kutuambia watu wapigiwe kula, hatuoni zinapigiwa wapi. Afu fulani ndo mshindi wa kwenye kula. How?
Inakuwaje?
Si fulani amenominatiwa. How? Vigezo, tupe vigezo. Yaani ni kama vile tuseme sijui nini, tuwe mfano. Mfano labda mtu anataka kugombea urais, katiba ya nchi inasema labda uwe na miaka kadhaa.